Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu huwa khairu khalqillahi wa imamu ahli tuqa sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba'a sunnatahu wa hada. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaenda nalo kumi la mwisho katika mwezi wa fadhila, mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atutakabalie saumu zetu na amali zetu. Al-auladu thamaratun min thimari zawaj, watoto ndio matunda ya ndoa, na miongoni mwa mambo ya muhimu sana katika ndoa ni kupata watoto. Allah anasema katika Suratu Nisa, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja na akaeneza kutokamana na akamuumbia nafsi hiyo moja ya Adam mke wake mwenzake, yani Hawa. Kisha akaeneza Mwenyezi Mungu kutokana na wawili hao wanaume wengi na wanawake, ndio watoto hao, thamara min thimari zawaj, bali ni shamsun mushriqa katika ndoa, ndilo jua ambalo linamemetuka. Wa itruha alfawah, na ndio manukato, watoto ndio manukato ya ndoa. Wa jamaluha albaqi, bali watoto ndio uzuri unaobakia katika ndoa. Kwa ajili ya ulimwengu wa Kiislamu umewatizama watoto kwa macho mengine kabisa, sio ya kawaida. I'tana alaihim i'tinaan baligha, mambo makubwa sana ukiufuatilia Uislamu jinsi ambavyo umewaeka watoto katika daraja gani. Ndio maana Saidina Umar katika maisha yake alivyokuwa khalifa wa Bwana Mtume, kana yaktubu ila umarai al-amsar, kila mwaka alikuwa akiandika barua wakati wa haji, zikipelekwa zile kwa magavana mbalimbali waliokuwa katika khilafa ya Faruk. Miongoni mwa mambo alilokuwa akihusia, alikuwa anawaambia magavana wake, allimu auladakumul furusiyya wama sara min almathal wama hasuna min ash-shi'r. Akiwahusia hivi, wafundisheni watoto wenu namna ya kucheza na farasi. Furusia ni ule uhodari wa mtu kwenda mbio na farasi, alafu mara ukamwona anafanya mbwembwe katika zile mbio zake, mara anamzunguka farasi chini ya tumbo lake, huku farasi anakwenda mbio, mara anageuka kushoto, kulia, nyuma, mbele. Furusia, uhodari, ili mtoto awe mkakamavu katika mambo hayo. Anasema pia wafundisheni methali mbalimbali za maendeleo na mambo yanavyokwenda kutokana na ulimwengu, wawe up to date na ulimwengu, wasipitwe na wakati, wawe wanakwenda sambamba na wakati. Na Saidina Ali aliwahusia kwambia, innahum khuliqu lizamanin ghairu zamanikum, hawa watoto wako katika wakati sio ule wenu. Ule wakati wenu na sasa hivi tofauti, kuna mambo mengi yamechange. Sasa msiwafanye watoto wenu wakaishi kama mlivyokuwa mkiishi nyinyi katika zile zama zile, yani mnawakosesha baadhi ya mambo ambayo yanawafanya waende na wakati, ambayo hayana ndani yake dosari la kumtoa mtu katika dini yake. Hajjaj ibn Yusuf siku zote watu tunamzungumza hapa, Tukasema mtu mbaya huwa hakosi na mambo mengine ambayo watu wanajifunza kutoka kwake. Mbe tuchukue hikma hata kutoka kwa waenda wazimu. Siku moja Hajjaj ibn Yusuf alimwambia mwalimu wa mwanawe. Unaona, inaonekana alikuwa na mwalimu special amemletea mtoto wake nyumbani. Anamwambia mwalimu wa mwanawe, allimhu sibahata qabla alkitaba, nataka umfundishe mtoto kuogelea kabla ya kuandika. Nataka ajue kuogelea huyu kabla ya kujua kuandika. Kuandika pia nataka umsomeshe, lakini kuogelea ije nambari moja. Nasemaje? Liannahum sayajiduna man yaktubu lahum wala yajiduna man yasbahu lahum, kwa sababu wanaweza wakaja wakapata mtu wa kuwaandikia, lakini hawatopata mtu wa kuwaogelelea. Utakufa. Unaweza ukapata mtu, bwana niandikie barua kwa bwana fulani, lakini je, meli imezama, ogelea kwa niaba yangu, utakufa. Lakini kukuandikia unapata. Ndio yule mzee alimuona piga makasia namna alivyo, akamdharau, akamwambia, mwanangu, wewe huna elimu, hukusoma? Na mimi sikusoma, kazi yangu hii. Anambia maisha yako yote yamepotea, unajishughulisha na kupiga makasia tu baharini, soma. Nimesikia mzee, maisha yangu yote yamepotea, kawa nakaa hazina, huzni kubwa, mekwisha. Mara chombo kikapigwa na mawimbi kikawa kinazama. Kijana akaja kwa mzee akamwambia, babu, unajua kuogelea? Akamwambia sijui mwanangu. Akamwambia basi maisha yako na wewe yote yamekwisha. Kijana akapiga mbizi baharini akamwacha babu anazama. Wewe ni aibu hasa kwa sisi watu wa pwani, karibu na maji, tukawa tukidondoshwa katika maji tunakwenda kama ile nanga mpaka chini. Hivi vitu unatakiwa uwe unavijua, hasa vijana tuwafundishe. Uislamu haukatai. Sasa hili ni mfano tu kwamba vijana wetu tunatakiwa tuwe nao katika mafunzo, hususan watoto wa kike. Watoto wa kike ni mtihani sana. Sasa ningependa wanifungulie masikio yao ya nyoyo kabla ya masikio ya kawaida, wasikie haya mambo matatu muhimu sana kwa binti zetu wa kike, dada zetu na mama zetu. Mtoto wa kike wa Kiislamu kunapokuwa mbele yake kuna wanaume ajanib. Nikisema wanaume ajanib ni mwanamume yoyote ambaye anaweza akakuoa wakati wowote, ndio mwanamume ajnabi. Maharim ni wanaume ambao hawawezi kukuoa wewe mwanamke, ndio mahram hawa wanaitwa maharim zako, ndugu zako, kaka zako, wadogo zako, watu ambao ni haramu wewe kukuoa ni maharim. Lakini ajanib ni wanaume ambao anytime anaweza akakuoa. Kwa hiyo wewe utaangalia mwenyewe sasa ni nani ambaye wakati wowote anaweza akawa mume wangu. Ukiwa mbele ya hao, mambo matatu muhimu sana uyachunge, ni haramu kwa mwanamke wa Kiislamu. Jambo la kwanza, alkhalwatu bainaki wa bainahu, kuwa wewe na yeye pembeni peke yenu, chemba kule, hamuonekani au mnaonekana lakini mmejificha sehemu ambayo ni ngumu, ikawa ibilisi hawezi kuwa watatu wenu. Na tunaambiwa ma khala rajulun bimra'atin illa wa kana ash-shaytanu thalithahuma, hawezi kuwa pembeni mwanamme na mwanamke ila shetani atakuwa watatu wao. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, mahala utakapokuwa na watu ajanib, hakikisha hili halitokei. Alkhalwatu bainakuma, kuwa wewe na yeye peke yenu pahala chemba, mnakaa mnaongea. Bali mmoja aliposikia akikatazwa haya akauliza, wa in kanat almar'atu saliha, Hata ikiwa mwanamme ni mwema na mwanamke ni mwema, usikae naye chemba. Hata kama mwanamke ni khamsu salawat anafunga, akaambiwa wa in kanat almar'atu Maryamu bintu Imran, hata ikiwa mwanamke huyo ni Maryam mamake Isa, usikae naye pembeni, usikae naye pembeni. Hilo la kwanza. La pili, anapokuwa mwanamke huyo mbele ya hao ajanib, ni haramu kuonekana chochote katika mwili wake isipokuwa vitu viwili tu vinaweza vikaonekana, alwajhu walkaffain. Inaweza kuonekana uso na viganja vya mikono. Kwa hiyo mwili mwingine wowote pahala popote utakikana uwe katika stara, wewe mwanamke wa Kiislamu, si walwajh walkaffain, isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Na hivyo viganja viwili pamoja na uso, pamoja na kuwa wazi kwake, usiwe uko katika makeup ambayo itawazuzua hata hao wenye kukuona katika hijab, lakini una marangi chungu nzima, umepambika mpaka ile hijabu yako sasa inatatiza. Pamoja na kwamba uko katika vazi la Kiislamu unaonekana uso na vitengele vya mikono, lakini usiwe umeviremba mpaka vikawa vinafitinisha watu, vitu viwili hivi vyenye kuonekana. Jambo la tatu ambalo halipasi kuweko kwa mwanamke akiwa na wanaume ajanib, lisitokee lolote kutoka kwako ewe mwanamke, lolote la kufitinisha na kuwafanya watu wakaanza kwenda mbio kwa ajili ya hilo lilotoka kutoka kwako, pengine neno la fitna, sauti ya fitna, kicheko cha fitna, vazi la fitna, nguo umevaa imekubana mpaka inasifu mwili wako mzima, au inaonyesha mpaka kilichokuwa ndani kabisa ya mwili, au mwendo unaotembea, yani kisidhihirike kutoka kwako wewe mwanamke wa Kiislamu chochote ambacho kinaweza kikaleta fitna kwa wale wanaume ajanib, kama kicheko au maneno au mwendo au mandhari ya nguo ulovaa au namna ilivyokukamata mwili, chochote ambacho kitafanya hivyo itakuwa ni haramu. Mambo matatu haya muhimu sana kwa watoto wetu wa kike. Mungu atuhifadhie. Tarbia ya watoto wa kike ni muhimu sana na ina mtihani sana. Mambo matatu haya kuna mulahadha. Unaweza ukasema mbona sisi tuko nao hapa wanawake msikitini? Wanawake kuja msikitini wameruhusiwa. Bwana Mtume sala salam amewaruhusu wanawake, hasa kukiwa kuna mambo fulani wanayafuata katika ilmu na vitu kama hivyo. Lakini pia hii haiitwi kuchanganyikana. Kuna kitu ndani ya Uislamu tunakiita ijtimaa, mkusanyiko, na kuna kitu kinaitwa ikhtilat, mchanganyiko. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuchanganyikana na kukusanyikana. Sisi hapa na wanawake tumekusanyika, lakini hatujachanganyika. Kwa hiyo kila changanyiko ni kusanyiko, lakini sio kila kusanyiko ni changanyiko. Unaelewa vizuri eh? Mimi nimetoka Uswahilini. Unaweza ukamuuliza baadaye Sheikh Amur atakupa tafsiri baada ya darasa. Kullu ikhtilat ijtima wa laysa kullu ijtima ikhtilata. Kwa hiyo sisi tumekusanyika lakini hatujachanganyika. Ingelikuwa mimi niko hapa hapa pembeni yuko mwanamke na huku yuko mwanamume tena yuko mwanamke, hapo tungekuwa tumefanyaje? Tumechanganyika. Hii ni haram, ndo ikhtilat. Lakini ijtimaa, wao wamekusanyika pamoja na wanaume, lakini wana sehemu yao wametengewa hiyo ruksa katika Uislamu.
Na ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo yale mambo matatu yale kwa dada zetu na wake zetu wa Kiislamu wayahifadhi sana, kwa sababu haya sio kwamba wanadhalilishwa. Akrama alislamu mraatan, Mwenyezi Mungu hivi ndivyo alivyomtukuza mwanamke. Mwanamke ametukuzwa. Huwezi wewe ukaona chakula kilichokuwa wazi alafu kingine kimefunikwa, alafu wewe ukawa unakitamani kile ambacho kimeachwa wazi. Nzi, mende, komba mwiko, panya, mijusi, mijusi kafiri, yote inakwenda kwenye kile chakula. Wewe utataka kipi kati ya vyakula hivi viwili? Utataka kipi kama akili zako ziko sawa? Utataka kile kilichofunikwa. Ndivyo wanavyofunikwa hawa wake zetu. Ndio Allah anamwambia Mtume, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Ibtulia, mtu atakayepewa mtihani bihadhihi albanat, kwa hawa watoto wa kike, akawa ni mwenye kuwalea kwa mtihani huo, akawatizama mpaka akafika pahali akawahitimisha. Hadithi ya Mtume inasema kunna lahu sitran anin nari, itakuwa ni stara yake ya moto. Katika hadithi nyingine, man ala jariyataini hatta ila an yablugha, mwenye kulea watoto wawili wa kike au dada wawili wa kike mpaka wakabaleghe, wakafika wakaolewa, asema nitakuwa mimi na yeye huyo alilea watoto wa kike kama hivi. Mtume akaonyesha vidole vyake. Na katika lafzi nyingine asema kuntu ana wa huwa fil jannati kahataini wa ashara ila sababati wal wusta, nitakuwa mimi na yeye peponi. Watoto wa kike hao, hakusema wa kiume. Sasa ukiona unaruzukiwa pia watoto wa kike usiseme balaa gani hii. Hii ni njia moja miongoni mwa njia za kupata radhi za Allah. Na walee vizuri hao. Kuwalea vizuri sasa ni nini? Ni kuwaachia tu kama mbuzi, ni kuwapa mafunzo ya Uislamu. Na haya tuliyoyatanguliza ni katika swamimi ya masomo ya Kiislamu kwa binti zetu, ili wakue katika uungwana wa hali ya juu. Tizama katika moja miongoni mwa tabia tulizokuwa nazo leo ni watoto kuwazoesha watoto wa kike kuwazoesha vikao vya wanaume, mpaka wale watoto wamekuwa wamezoea watoto wa kiume hawawaogopi tena. Unamwachia mtoto wako wa kike barza zake za wanaume, anajitoa haya mbele ya wanaume. Imefika pahali hana haya, hana uoga tena mtoto wa kike na wanaume. Hii tabia wanazo wanawake wengi ambao wanaachiwa na wazazi wao katika vitu kama hivi, mpaka inaingia katika damu yao, inakuwa wamezoea zoea, hana uoga. Na hii sio sifa ya mwanamke. Mwanamke wa kweli anaweza akadondoka mbele zake kukiwa kwa wanaume wamekaa, yeye anapita pale. Anaweza akachukua njia kilomita nzima ili asipite tu mbele ya wanaume. Na ukimuona mwanamke palipo na wanaume ndo pahala anapopapenda yeye, ujue basi ameshapata yale mazoea ya kwamba yeye na wanaume hawezi kuwaogopa. Hii ni hatari, ni hatari. Lazima tuwafundishe watoto wetu wa kike haya. Angalia, Qur'ani inatusimulia mmoja katika wanawake waliotajwa katika Qur'ani, anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ndio lile niliwaambia kwamba mwanamke unaweza ukamwona, mwanamke mnaweza ukaongea naye, lakini kuchungwe mkiwa pamoja, awe katika vazi zuri, na yeye asiwe katika full makeup, na vile vile msiwe chemba, na vile vile achunge sauti, kicheko, mwendo. Qur'ani inatupa, kamera ya Qur'ani inatuchukulia image ya mwanamke anakwenda ametumwa na mzazi wake, anamwambia Nabii Musa, inna abi yad'uka, baba anakuita akakulipe ujira uliotufanyia. Lakini namna alivyokuwa anakuja, sema jaathu tamshi ala istihya, anakuja huku anatembea juu ya haya. Kamsifu yule mwanamke Mwenyezi Mungu kwa haya aliyokuwa nayo. Unaweza ukatasawara alikuwa akitembea vipi, anajificha ficha, Mwendo wake wenyewe, yani mara anataka kudondoka. Haya, mwanamke akiwa na haya anakuwaje? Yeye ile ardhi anayoikanyaga, kaanna al-ardha kullaha tahawalat ila bisat, kana kwamba imebadilika imekuwa busati, busati lenyewe la haya, haya imekuwa ndo anaikanyaga juu yake. Jaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Hivi ndivyo wanavyotakiwa. Idha qalla ma'u lwajhi qalla hayauhu fala khaira fi lwajhi in qalla ma'uhu. Mshairi anasema hayauka alayka fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li lkarimi hayauhu. Anasema yakisha kauka maji ya uso, maji ya haya, huna kheri. Ukisha kaukiwa na maji ya haya usoni, huna kheri. Idha qalla ma'u lwajhi qalla hayauhu wala khaira fi lwajhi in qalla ma'uhu. Hayauka, haya yako, alaika fahfadhhu, hifadhi, kuwa na haya wewe kijana wa Kiislamu wa kike hata wa kiume. Fa innahu yadullu ala fi'li lkarimi hayauhu, kwa sababu haya inaonyesha mtu ni mkarimu, mtu ana adabu, kwa sababu ni sifa na tabia ya Bwana Mtume mtukufu wa daraja. Kana Rasulullah ashadda nnasi hayaa, alhayau min aliman, alhayau shu'batun min aliman. Zote hadithi hizi zinatuthibitishia kwamba haya ni miongoni mwa tabia kubwa kabisa. Kwa hiyo waliokuwa wanatakiwa wajipambe nayo ni sisi Waislamu, na hususan watoto wetu wa kike. Wao ndio wasio wao, unaweza ukaona kundi la vijana wa kike na wa kiume pamoja, anayeongea pale kwa sauti kubwa ni mtoto wa kike, akicheka mpaka nyumba ya saba huko watu wanafuata habari, hicho kicheko cha Mwajuma, hicho kicheko cha Aisha. Anapotembea barabarani akionekana tu kwa mbali, hata amevaa majilbabu saba, mwendo wake anajulikana, yule ni fulani binti fulani. La, mtoto wa Kiislamu wewe kuwa na tabia za Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha, Mama Aisha na ummahatul mu'minat na wake zake masahaba. Na yote haya utayapataje? Lazima kupite taalimu. Ndio maana Uislamu umeweka huququl aba, huququl abna ala al-aba, haki za watoto ambazo wazazi ndio wanatakiwa wazitekeleze. Hizi haki zipo sunna na zipo za wajibu. Miongoni mwa hizo haki, kwanza uandae mazingira ya kumpata mama mzuri wa kumzaa mtoto wako. Hiyo ni haki ya mtoto wako. Sio tu utafute yoyote ukamate barabarani useme huyu mke wangu kesho ananizalia watoto. Utapata watoto utajiuliza ni vijana ni vijini hivi, kwa sababu hukuwa mzuri katika kuchagua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, chagua mwenye dini utabarikiwa. Hata wakati wa kumtafuta huyo mtoto, hadithi ya Mtume inasema lau anna ahadakum idha ata ahlahu, lau mmoja wenu akitaka kumwingilia mke wake, qala, aseme maneno haya, Allahumma bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuepushe na shetani na utakachotujalia kiepushe na shetani. Dua hii ni wanaume wangapi tunaikumbuka? Zero. Asema baba, unakumbuka Sheikh? Hajaoa. Umeoa Sheikh? Barakallahu fik. Tunasoma, usione tabu. Anasema Wakomoro elimu taina matso. Elimu haina haya. Elimu katika elimu hakuna haya. Basi anasema wewe ukienda usiku kwa haja zako au wakati wowote na mke wako, si unatafuta mtoto? Sasa kabla huyo mtoto hujapeleka application, basi useme Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana, unapiga bismillah. Anasema fa innahuma in qudiya bainahuma, wakisha kadiriwa na Mwenyezi Mungu akajalia wakapata walad, lam yadhurhu shaitanu abada, hatodhuriwa mtoto wao na shetani. So wazazi wetu kama wanatupenda sana, wakiingia katika sehemu fulani kwa ajili ya kututafuta watoto, basi watukinge na shetani. Anatoka hapo mtoto hadhuriwi, hajaguswa na shetani. Lakini naogopa kusema wengi tumezaliwa shetani ametuchezea anavyotaka.
Kwa sababu ya kusahau sunna kama hii na jambo kama hili la muhimu sana wakati wa tendo la ndoa. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna alizotufundisha ambazo ni haki za watoto, ya kwanza kabisa al-adhanu, ni kumwadhinia mtoto pale anapozaliwa. Anasema Abu Rafi' maula Rasulillah. Abu Rafi' alikuwa mtumishi wa Mtume, anasema raaitu an-nabiyya qad adhana fi udhuni al-Husayn indama waladathu Fatima. Anasema nilimuona Bwana Mtume anamuadhinia katika sikio lake Husain alipozaliwa na Fatima. Husain ibn Ali indama waladathu Fatima bintu Rasulillah, anamuadhinia tena. Akasemaje? Yuadhinu fi udhunihi adhana salah, ile adhana ambayo wakati watu wanaitana katika sala. Kwa hiyo ni katika sunan uende pole pole katika sikio lake mtoto umwadhinie Allahu akbar, Allahu akbar, pole pole mpaka mwisho. Hii unakuwa unamwambia hichi ndo kitu cha kwanza unatakiwa ukisikie mwanangu. Huyu mtoto atakuwa mlevi jamani, huyu mtoto atakuwa mzinzi, huyu mtoto atakuwa musician, huyu mtoto atakuwa mwema, atakufaa wewe na ataifaa jamii yote iliyomzunguka, kwa sababu anavokuja katika huu ulimwengu anakuja rasmi katika mambo mazuri. Jambo la pili, ukishamaliza kumwadhinia, mpe jina zuri, tasmiyatuhu, mpe jina zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa habari kwamba umezaliwa mtoto, yani umepatiwa mtoto. Akasema Rasulullah, wulida liya al-laila ghulamun, nimezaliwa. Mwalimu wangu aliniambia niseme nimezaliwa. Nimezaliwa maana yake ndo mtu amenizalia, ndo maana nimezaliwa. Huwa tunakosea Kiswahili nimezaliwa, sio mimi niliyezaliwa, kuna mtu amenipatia mtoto. Sasa wulida li ghulamun, nimezaliwa mtoto. Al-laila, usiku wa leo. Nani alizaa wakati huo? Maria al-Qibtiyya kutoka Masr, ambaye ilikuwa mtume amemmiliki kwa aqdul yamin. Anasema fasammaituhu bismi abi Ibrahim, jina nimempa la baba yangu Ibrahim. Mtoto anaitwa Ibrahim, ndio mmoja katika watoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimemuita jina hilo, na Mtume ametuhimiza, anasema ahsinu asma'akum innakum satud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum fahsinu asma'akum, siku ya Kiyama Allah atawaiteni kwa majina yenu, kwa hiyo yafanyeni mazuri, usimtupie tu mtoto jina. Sasa huyu gunia, huyu dude, huyu dafu, huyu shina la muogo, huyu dhiki, huyu tabu, huyu mashaka, huyu hivi, majina yamejaa tele. Na Mtume anasema khairul asma'i ma hubida wa ma ubid, khairul asma'i ma humida wa ma ubid. Yapo majina mazuri, mtegemeze mja huyo kwa Allah. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Hasan, Ali, majina masahaba, majina wake wa Mtume, yote unatabaruk. Kwa hiyo basi wewe upata jina unamuita mtoto gunia, unataka nini? Sasa siku ya Kiyama na wewe gunia, na yeye anaitwa, mtaitwa kwa majina yenu. Na siku ya kutoka roho, roho inatoka, malaika anauliza hii ruhu man hadhihi, ruhu fulan ibn fulan bi ahabbi asma'ihi allati kana yuhibbuha fi dunya. Unaitwa kwa majina mazuri ulikuwa ukiyapenda. Wallahi, kuna watoto wanapewa majina na wazee wao, wakifika madrasa, shuleni, register, wanapoitwa wanaona haya kuitikia. Wewe baba umemkosesha raha mtoto, anaishi psychologically disturbed, anaona haya. Na Mtume alikuwa akiwaona watu hao anawabadilishia mbali majina. Mimi fulani, sema no, wewe si fulani, wewe ni fulani. Anaondoa pahala pa jina baya, Mtume anaweka jina zuri. Kwa hiyo wabadilisheni watoto ambao mmewapa majina ambayo sio mazuri, ambayo wanaona tabu, wanaona wanachekwa, na majina mazuri yapo kwa sababu ni haki zao. Tasmiyatu, kumpa jina zuri mtoto. Haki ya tatu, Akifika siku ya saba mfanyie aqiqa, kumchinjia. Imeswihi kutoka kwa Ibn Khuzaima anasema Mtume alimchinjia Hasan na Husain kabshan kabshan, kila mmoja kondoo, kabshan kabshan. Unaweza ukamchinjia mtoto wa kike kondoo moja na mtoto wa kiume kondoo moja, lakini ili mambo yakamilike vizuri, kuna hadithi nyingine amesimulia mama Aisha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia mtoto wa kiume mchinjieni wawili na mtoto wa kike mchinjieni mmoja. Na hukumu yake katika kugawa na nini na mambo mengine yote yaliyofungamana na hii hakika ni kama vile unavyochinja udhiya siku ya Eid al-Hajj. Kwa hiyo unagawa mafungu, unagawa, unapeleka kwa watu, unawapa nyama watoto wako. Unamfanyia yote mtoto wako, unamuondoshea mambo ambayo ni ya balaa, nuksi, hasadi, macho na nini. Kisha ukishamchinjia hakika, baadaye unamnyoa nywele zake, unanyoa nywele zile, alafu pia imetajwa kwamba unatoa kwa uzani wa nywele ile sadaka, gram ya fedha, uzani ule ambao utapatikana kutokana na ile nywele uliomnyoa mtoto wako. Kisha baadaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa mambo ambayo ni haki kwao tuwafanyie, annafaqatu alaihim. Sisi ndo masuli, ni hii ni wajibu sasa, ni wajibu wako wewe baba, uwe ndo unamfinance mtoto. Kuna watu wanawatupa watoto wao hasa wanapoachana na wake zao. Unaona amemzalisha binti wa watu watoto 10, alafu wameachana, alafu hamuulizi chochote, na kila akisikia habari zake, ah, bwana siku hizi kawa malaya, mimi nilijua tu mimi ameondoka kwangu yule yule, ataona atapata, anamwapiza. Na watoto hawatizami na angalii. Mtume anasema kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqul, ni dhambi kubwa sana mtu kumtupa ambaye ni anamlazimu kumlisha na kumlea. Mtume anasema alyadul ulya khairum min as-sufla, mkono wa juu ni mzuri kuliko wa chini, yani ule wenye kutoa ni bora kuliko wenye kupokea. We kila siku unaridhika uwe mkono wako wa kupokea tu, na we toa ili uwe mkono bora. Anasema wabda biman taud, lakini anza kwa wale walio kulazimu, nao ni watoto wako.
Miongoni mwa haki vile vile, mtafutie mtoto wako mnyonyeshaji mzuri, almurdia. Kwa nini mnyonyeshaji mzuri? Na al-ummu la turdiu waladaha labanan faqat, nasema mama hamnyonyeshi mtoto maziwa peke yake, inama turdiu manan wa akhlaqa, anachomnyonyesha ni maziwa na pia tabia alizokuwa nazo mama zinanyonywa na mtoto. Kwa hiyo mama akiwa mchafu wa tabia, anaweza pia katika kunyonya ule mnyonyo wa manyonyo anayonyonya mtoto akaambukiza mtoto, kwa sababu hata imesemwa katika hadithi, ayu lahmin nabatat min suhtin fannaru aula bih, nyama yoyote itakayokuwa kuwa kwa haramu motoni ndo pahala pake. Sasa kuna mama mwingine kazi yake yeye anajiuza mwenyewe, alafu anamnyonyesha na mtoto. Mtoto yule hanyonyi maziwa tu, ananyonya mpaka hanani, upendo ule na tabia zile. Ndio maana Waarabu zamani hata wakati wa Mtume saa salam wanachagua watu wa kuwanyonyesha na kuwapeleka kulelewa watoto. Mpaka leo ukijua kuna mwanamke mwema, msio mgonjwa, hana maradhi, mwenye tabia nzuri, akhlaq njema, basi pia ni vizuri amnyonyeshe mtoto wangu, kwa sababu anamnyonyesha kila kitu na zile tabia njema pia anachukua mtoto. Hivi ndivyo tunavyoambiwa, takhayaru linutafikum fa innal irqa dassas. Kwa hiyo mtafutie wewe baba, na kama ndio ushamtafutia ndio huyo huyo mama mzuri basi, au pia unaweza ukamtafutia mnyonyeshaji akanyonyeshwa. Hiyo inaruhusiwa Kiislamu, iwe tu imesalimika kutokamana. Ndo Al-Allama Rashid Ridha anasema kunyonya kuna athiri sana watoto wakati wanaponyonyeshwa. Kama kuna tabia njema zinamchukua, kama kuna tabia chafu zinamuathiri. Kwa hiyo angalia vizuri, sio kila mtu ananyonyesha tu mtoto wako. Kisha jambo la mwisho, atarbia, malezi. Malezi yawe mazuri, na ndio Ikiwemo malezi Mtume ametufundisha. Mtume anasema muru auladakum bisala wa hum abnau 7 sinin wadribuhum ala tarkiha wa hum abnau 10, waambieni watu, wahimizeni watoto wenu wasali wakiwa na umri wa miaka 7, wakifika umri wa miaka 10 wachapeni kama hawasali. Yote hii ni kutufundisha tuwalee watoto. Mtume anasema katika hadithi aliyopokea Umar ibn Abi Salama anasema nilikuwa nalelewa katika nyumba ya Mtume, faqala li, akaniambia siku moja, ya ghulam samillah kul biyaminik wa kul mimma yalik, fakana dhalika tu'mati ba'd. Anasema nilipoambiwa na Mtume piga bismillah, kula pahala pako mbele, kula kwa mkono wa kulia. Anasema ilikuwa baada ya hapo ndo mlo wangu mimi nakula hivyo, sikubadilisha tena. Kwa hiyo baba, unatakiwa ukae na mtoto wako, unamfundisha nini umuhimu wa swala, Mtume ni mtu gani kwake, swala inamaanisha nini, Qur'ani inamaanisha nini, Waislamu wanamaanisha nini, na iwe mara nyingi ni kumtolea qasas, visa vile katika Uislamu, watoto wanaathirika zaidi. Baba huo unamfundisha mtoto wako kuwaheshimu watu wazima, kuwaheshimu watu wa elimu, kuwaheshimu mashehe na ulama, unampa elimu. Yote haya mtoto anataka kufundishwa, hawezi akajifundisha mwenyewe. Taallam falaisa almar'u yuladu aliman, soma, msomeshe, mfundishe mwanao. Hakuna mtu anazaliwa anajua. Kwa hiyo katika moja miongoni mwa sisi ambalo tumelizembea tukadharau ni kuwatupa watoto wetu katika haki zao za msingi ambazo tunatakiwa tuwape. Mwenyezi Mungu atujalie tutanabahi na hilo na tuwafunze watoto wetu adab alislami na muthul na qiyam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah darasa nzuri sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nadhani tumo tu katika bustani tangu Sheikh Uthman kufika, tunachuma katika matunda aljanna, na tunamwomba Allah inshallah siku ya mwisho tuchume hakika matunda ya katika aljanna. Ndugu zangu Waislamu, wengi wanasema ujazai kila la kheri, na shekhe wetu pia amfungulie ilmu nyingi mbalimbali na azidi kutufikia kila mwaka tuandama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kesho darasa inshallah litakuwa Buterere baada ya salati dhuhuri, na kesho kutwa Jumapili itakuwa Masjidi Suki hapo baada ya salati dhuhuri. Lakini kama kawaida hapa baada ya salati tarawih inshallah tutakuwa na shekhe. Kwa hiyo tufike kwa wingi, maanake ndio siku za lala salama hizi. Na jana shekhe katuambia wazi wazi kwamba hivi Ramadhani inaanza kweli, kwa sababu innamal a'malu bil khawatim. Lakini Sheikh Uthman alikuwa mtusahau kidogo, leo kamswalia Mtume Muhammad, na ni vizuri na ni sunna katika jilsa kumswalia Mtume wetu Muhammad, na ndio dua zetu zinapanda, lakini alikuwa bado hajatuambia dua rasmi. Kwa hiyo narudisha tena microphone kwake tupate dua yake inshallah. Tafadhali Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا أحدا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد